Karibu mwanamichezo popote pale ulipo. Hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Jina langu naitwa Chicharito JR na asante kwa kutuchagua siku zote. Siku ya kesho tunafahamu kwamba upande wa klabu ya Yanga wanaendelea kutafuta unbeaten ya 49, na endapo watapata matokeo au kusare basi watakuwa wamefikia unbeaten ya 49 sawa na klabu ya Arsenal ya huko nchini Uingereza. Sasa kuelekea mchezo huo, kwa upande wa klabu ya Yanga wameweka wazi orodha ya wachezaji ambao watakosekana. Golikipa Eric Johora baada ya kuwepo bench kwenye michezo kadhaa kuelekea mchezo hapo kesho tayari amewekwa nje baada ya ujio wa Djigui Diarra unamfanya kuto kuhusishwa moja kwa moja kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City. Lakini pia Juma Shaban ambaye ni beki wa pembeni kulia, tunafahamu mmoja mchezaji ambaye amekuwa na umuhimu ndani ya klabu ya Yanga, lakini pia majeraha yamekuwa yakimsumbua, hivyo kuelekea mchezo huo hatoweza kupata nafasi. Lakini pia David Bryson, bwana mdogo ambaye huenda wengi walikuwa wanasema kwamba ataonyesha mambo makubwa ndani ya klabu ya Yanga, lakini mambo yamemwendea kombo, hasa pia kutokana na majeraha ambayo amekuwa akiyapata mara kwa mara, lakini pia nafasi yake imekuwa ni finyu ndani ya kikosi hicho. Zawadi Mauya, taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga, Zawadi Mauya atakosekana kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City kutokana na masuala ya kiufundi kutoka kwa Mwalimu Nabi. Unajua kocha anakuwa pia na machaguo yake ya kuweza kuwachagua wachezaji wale ambao anaamini kwamba watakwenda kumpa matokeo. Lakini pia Gael Bigirimana kwenye mchezo uliopita baada ya kupata dakika 30, lakini pia kuelekea mchezo hapo kesho, taarifa ni kwamba kuna asilimia 50 kwa 50 kuweza kupata nafasi moja kwa moja ya kuhusishwa kwenye mchezo huo, haswa pia kutokana na masuala ya kiufundi. Lakini pia Faridi Maliki Musa kuelekea mchezo huo pia atakosekana kutokana na kutokuwa fiti. Hii ni taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga. Faridi Musa tunafahamu kwenye michezo ya hivi karibuni amekuwa haonekani, lakini hii yote ni kutokana na masuala ya kuwa na majeraha. Lakini pia Heritier Makambo, mshambuliaji ndani ya klabu hiyo ya Yanga, naye pia atakosekana kwenye mchezo hapo kesho, hasa pia kutokana na nafasi yake pia imekuwa ni finyu ndani ya klabu ya Yanga. Stephane Aziz Ki bado pia ataendelea kukosekana, adhabu yake tayari imemalizika, lakini bado hayupo ndani ya Tanzania, labda kama atawahi pia, lakini pia itakuwa ni chaguzi ya mwalimu kama anaweza akampa nafasi moja kwa moja aweze kucheza kwenye mchezo huo, lakini pia hataweza kutokana na kuchelewa pia kufika ndani ya Tanzania. Kwa hiyo hiyo ndio orodha rasmi ya wachezaji ambao watakosekana kuelekea mchezo wa Yanga dhidi ya Mbeya City. Hao ni kwa upande wa klabu ya Yanga. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media na nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Huko Instagram tu follow huko kwa kuandika tu Swahili Media, lakini pia Chicharito natumia Chicharito JR Presenter. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.